الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah alqaim bihuquqi llahi ma dhaqat illa farajaha Allah. Amma ba'du, ndugu zangu katika imani na wale marafiki ambao tumewalika wasiokuwa Waislamu ambao tumeshawakaribisha tayari na viti vyenu vipo pale. Kwa hiyo kama tulivyosema, kama mmefika ingieni moja kwa moja katika viti, kwa sababu Profesa Habibu Othman Mazinge yuko hapa na yupo kwa ajili yenu, anataka kuwasaidia mambo ya msingi katika imani zenu. Kwa hivyo kama mmeshafika ingieni mezani, na kama bado hamjafika, lakini hata wale ambao waliosema tunayo maswali ya kuwauliza Waislamu ambao si Waislamu, meza hiyo pia inawaruhusu, mnaweza kufika pale na mkakaa kwa ajili ya maswali. Ndugu zangu katika imani, jana tulikuwa na niqash ya kiilmu ambayo msingi wa niqashi hiyo ilikuwa ni kuzungumzia hoja ambazo zimeletwa na ndugu zetu wanazosema kwamba uongo katika kitabu cha Barzanji. Hiyo ndio ilikuwa mada, lakini mada ya pili ikawa ni kueleza ushirikina uliopo katika kitabu cha Barzanji, na sisi kama wahadhiri ilikuwa ni kufunga milango inayoeleza hoja zinazoletwa na upande wa pili kwamba ndani ya kitabu cha Barzanji kuna uongo. Kitabu cha Barzanji hakina uongo, kitabu cha Barzanji hakina ushirikina. Hiyo ndio ilikuwa hoja yetu ya msingi katika mdahalo au katika nikashi ya jana. Na kama watu hawajaelewa hoja hizi kwa sababu ni za kielimu, mwalimu wetu alieleza wazi kwa kuwa hoja ni uongo katika kitabu cha Barazanji, maana yake huyu anayesema hivyo ameshatoa hukumu. Ukishasema mwandishi wa kitabu hichi ni muongo, maanake ushatoa hukumu. Sasa katika sheria ya dini ya Kiislamu kuna kanuni zake katika kila ibara. Maana yake ili awe muongo kuna vitu vinatakiwa. Kwa hiyo mwalimu akasimama kuonyesha kwamba hayo yaliyosemwa hayana uthibitisho kwa sababu yamekosa kigezo moja, mbili, tatu, nne. Wapo waliosema kwamba jana tulikuwa tunajadili masala ya maulidi. Oh, maulidi inafaa au haifai? Hiyo ni mada nyingine. Maulidi kufaa kwake na kutokufaa kwake ina mlango mwingine, huo ni mjadala mwingine, lakini ni hoja za kielimu. Kama yupo mtu yeyote, mwanachuoni yeyote kutoka madhehebu yoyote anasema maulidi hayafai, meza ile pale wakati wote. Yaani hizi hoja zinakwenda kwa mujibu wa maelekezo ya kisheria. Kwa hivyo vitabu vitaelekeza Qur'ani na Sunna kwa maana ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kauli za wana wazuoni. Meza iko pale, vitabu vitaletwa, vitasomwa kwa hoja yako yoyote, kakae pale mezani. Sisi tuko tayari kujadili katika jambo hilo. Lakini pamoja na haya, sisi wahadhiri tumejitoa katika jamii ya Watanzania, pamoja na kuelimishana wenyewe, lakini pia tuko tayari kufanya mijadala na wasiokuwa Waislamu, kuelimishana, sio kugombana, sio kuchukiana. Jana mliona pamoja na hoja zikitoka pande mbili, lakini mwisho wa siku tulikumbatiana, tukapeana mikono, tukapeana namba za simu, tukamaliza shughuli. Na hivyo hivyo hata wasiokuwa Waislamu wakija pale, tutazungumza vitabu vinasemaje. Mwisho wa siku tunapeana mikono, huyu anaingia kwenye daladala anaenda zake Makorora, na huyu anaingia kwenye daladala anaenda zake Makorora. Hakuna tatizo. Kama Watanzania tumejadili, tumepata mwafaka, mambo yanaendelea. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kufanya kama jamii ya Waislamu. Miongoni mwa hayo, kuanzia leo tutawasomea ratiba Ya namna ambavyo tutakavyoendeleza shughuli zetu katika siku ya leo. Tutaeleza kwa watu wote wajue, kwa mjadala, kwa muhadhara na mambo mbalimbali ya kuwaita Waislamu kujadiliana nao, lakini tutakuwa na dua mbalimbali kwa matatizo mbalimbali waliokuwa nayo watu, na kama kuna mtu pia anayo hoja kwamba haya mambo ya kuombaomba dua haya hayafai, dua mtu anataka ajiombee mwenyewe, meza ile pale, Qur'ani na Sunna na kauli za wanawazuoni, kakae pale mezani. Maana kuna watu wajanja wajanja, dua hafai, haijuzu kuweza kumsomea mtu dua, yataka ujisomee wewe mwenyewe, usome wewe mwenyewe, usiombewe na mtu, kakae pale. Maana mtangulia takbir, takbir, takbir. Huu ndio Uislamu. Sasa wakati kijana huyu anatangulia, tunampa dakika 10 Sheikh Sabasi Ibn Kubra kuweka uwanja sawa. Baada ya hapo tunamsikiliza ndugu yetu mezani, na wale Wakristo tumewalika wasogee, na kama kuna mwingine ana hoja yoyote katika haya tuliyoyasema akae pale mezani. Sheikh Sabasi Ibn Kubra.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi alimu ma fi al-barri wal bahr wa huwa alladhi alimu ma fi sudur wallahu alladhi kawwara layla ala an-nahar. Allahu akbar, Allahu akbar, nur ala an-nur. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-mukhtar wa huwa Muhammad nur fawqa an-nur wa ala alihi ataharina min an-nar wa ashabi minhum Abi Bakar thumma Umar wa ba'd. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani ziende kwa mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad. Mimi naomba nitumie dakika 10 kwa kuweka mambo sawa kama nilivyoelezwa, lakini naombeni umakini wa hali ya juu katika dakika hizi 10. Ndugu zanguni, jana miongoni mwa nukta zilizojengwa zilikuwa nukta 19, na nataka nikwambieni kwamba muda ambao ulikuwa unatakiwa zichambuliwe hizi nukta ulikuwa ni muda ambao kitaalamu kiilmu hauwezi kudhibitika katika mazingira hayo. Lakini naomba leo inshallah nikuchambulieni nukta moja ambayo jana niliigusa kidogo, alafu mtaelewa namna ambavyo ile nikash au hii nikash yetu ilivyokuwa ninakusudia iwe na mwelekeo gani. Katika maombi ya nikash tulisema nikashul ilmiya. Jana kuna watu wamekoseshwa haki za kufahamu mambo ya msingi ya kiilmu, kwa sababu nilipokuwa nakuja nilikuwa nahitaji nione watu wanasikia mambo ya msingi zaidi. Ndugu zanguni, katika nukta inayopatikana kwenye mlango wa 3 wa Maulid Barazanji, mlango wa 3, kwanza naomba nikuelezeni kitu kimoja katika mambo ambayo mzingatie. Kitabu cha Maulid Barazanji kimeandikwa na mwandishi alivyoandika kitabu hichi alikuwa anategemeza mambo mengi sana katika Qur'ani, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza ndani ya Qur'ani. Kitabu hichi kikawa kinachukua mfumo ule ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa amezungumza au alivyoiandika Qur'ani. Mfano, Qur'ani katika sura 114, sura ya kwanza ni Suratul Fatiha kwa maana ya Alhamdu, na aya nambari 1 ni Bismillahi Arrahmani Arrahim. Katika Bismillahi Arrahmani Arrahim Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitimiza Bismillahi kwa herufi 19. Bismillahi Arrahman Arrahim ni harufi 19 ndizo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizitumia katika Bismillahi Arrahman Arrahim. Katika Suratul Fatiha Alhamdu aya nambari 5, aya ambayo ndiyo inabeba tauhidi wa ikhlas, inasomeka kama ifuatavyo. Inasomeka iyyaka na'budu Wa iyyaka nasta'inu. Aya hii pia Allah subhanahu wa ta'ala ukihesabu kuanzia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu unapata jumla ya harufi tena 19 ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo amekamilishia pia aya hii. Lakini pia ukichukua sura 114 ukizigawanya kwa 19 zinakwenda kugawika kwa 19 na kubaki hesabu ndogo ya 6. Sayyidina Jafari Barzanji akachukua mfumo huu huu wa Allah subhanahu wa ta'ala akaandika kitabu cha Maulidi Barazanji ambacho akakipa anwani ya kuwa na milango 19, kuanzia mlango wa kwanza mpaka mlango wa mwisho. Ukihesabu utapata milango 19 kwa utaratibu ule ule ambao aliotumia Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mlango ulikuwa una makasidi yake. Mimi katika maswali aliyouliza jana mtoto wa Bacho ni kwamba aliuliza ndani ya mlango wa tatu kuna maeneo Mwenyezi Mungu kuna maeneo Jafar anasema Barzanji anasema wanataqat bihamlihi kullu dabat liquraishin bifisahi alsuni arabia. Sentensi hii nahitaji niichambue kwa muda wangu mchache ili watu waweze kuelewa. Ndani ya sentensi mahalu nizaa ilikuwa ni bihamlihi, kwamba walitamka kwa mimba ya Mtume kullu daba, yani wanyama walisema, kwa maana ya mbuzi alikwenda alipo ng'ombe, ng'ombe bwana, una habari kuna kadha kadha, Muhammad leo ameshaingia tumboni kwa Amina, Amina ni mjamzito, mimba ya Mtume Muhammad. Haya ni maneno ambayo yaliwasumbua, na ndio maana muda ulikuwa ni mchache sana. Nikwambieni hivi, ukisoma barua ya Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Umar aliandika barua kwenda kwa Abi Musa al-Ash'ari. Barua inasomeka kama ifuatavyo, anasema: amma ba'd fatafaqahu fi sunna watafaqahu fi al-arabiyya. Sayyidina Umar anamwandikia barua Abi Musa al-Ash'ari, anamwambia tafaqahu fi sunna watafaqahu fi al-arabiyya, enyi jitahidini sana muwe mafakihu, wana wazuoni, mjilazimishe binau taklifia. Fatafaqahu, chukueni nafasi ya kujilazimisha kuwa wanawazuoni wa sunna, jilazimisheni kuwa wanawazuoni wa lugha ya Kiarabu. Haya anayasema Sayyidina Umar ibn Khattab. Fabayana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, katika maneno haya Ibn Taymiyyah akaweka taaliq yake akasema anna fabayana, akabainisha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sababa kauli Umar, akabainisha sababu ya Sayyidina Umar kusema tafaqahu fi sunna wa tafaqahu fi al-arabia. Ibn Taymiyyah akasema haithu qal, hali ambayo alisema inna dina, hakika ya dini. Haya anayosema anayazungumza Ibn Taymiyyah, inna dina, hakika ya dini, fihi, ndani ya dini ya Kiislamu, fiqhul aqwali wal a'mali, ndani ya dini ya Kiislamu kuna fiqhi ya maneno na kuna fiqhi ya matendo. Haya anayasema Ibn Taymiyyah, fihi, ndani ya dini ya Kiislamu, fiqhul aqwali, kuna fiqhi ya maneno, wa fiqhul a'mali, na kuna fiqhi ya matendo. Ibn Taymiyyah akaendelea akasema fa fiqhul arabiyya, bas fiqhi ya Kiarabu huwa tariqu ila fiqhi al-aqwali, bas fiqhi ya lugha ya Kiarabu ndio njia ambayo watu wakiitumia wanaweza kwenda kufahamu fiqhul aqwali, fiqhi ya maneno. Wa fiqhu sharia, akasema na fiqhi ya sharia huwa tariqu ila fiqhi al-a'mali, na yenyewe ni njia inawafanya watu kufahamu kunako fiqhi ya matendo. Haya anayasema Ibn Taymiyyah ikiwa ni taaliki ya maneno ya Sayyidina Umar ibn Khattab. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba panapokuja matendo basi inakwenda fiqhul a'mali, panapokuja maneno inatumika fiqhul aqwali. Fiqhul aqwali ni nini? Jafari amezungumza maneno, Ibn Taymiyyah anamaanisha kwamba kama ameongea maneno, maana yake hapa asilimia 99 inatakiwa itumike fiqhul aqwali.
Fiqh ya maneno ambayo ndio itatoa maelekezo kwamba alimaanisha nini, alikusudia nini, alafu kisha watu wapate kuona hukumu yake ilikuwa ni nini. Ndio ilikuwa maana yangu mimi jana, watu wapate kusoma, tuchambue mambo kielimu ili watu wajue nini maana yake. Tunakwenda na muda hautoshi, tuingie sasa katika pointi yangu. Wanataqat bihamlihi, tafsiri zipo katika njia tatu. Beti kama hii unaweza kuipita kwa njia tatu, na kuombeni musikilize, napita njia moja kwanza, musikize njia alafu wenyewe mtatosheka. Katika mlango wa tatu ni mlango ambao umebeba masulia ya irada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mlango yote 19, kila mlango mmoja Jafari ameandika ukiwa una malengo yake. Mlango wa tatu ni mlango ambao unazungumzia irada ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kule kutaka kwa Allah, uwezo wa Allah, akitaka jambo Allah yeye ana namna gani, ana nguvu gani, ana uwezo gani. Mlango wa tatu ukaja hali ya kuwa umezungumzia irada ya Allah. Ndiyo maana beti ya kwanza kabisa Jafari akaandika akasema, walamma arada Allahu ta'ala ibraza haqiqatihi muhammadiyya wa idhharahu jisman wa ruhan bisuratihi wa maana. Jafar alimaanisha hapa, anaelezea irada ya Allah, na katika kuelezea irada ya Allah sehemu alipochukua yeye kwa Allah, innama amruhu idha arada shay'an walamma arada Allahu ta'ala, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Jafar akaelezea katika mlango wote huu, na ndio maana kielmu ukiangalia huu mlango baada ya walamma arada Allahu ta'ala, angalia mwanzo wa sentesi ya mwanzo mpaka mwisho wa sentesi ya 13, zote zimekuja wa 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 wa, maana yake kuna maatofu wa maatofu na alaihi. Kila sentesi iliyofuata ilikuwa inafanya maatufu katika walamma arada Allahu ta'ala, ikiwa utaipita kwa njia ya irada. Lakini sasa tukasema ukitafsiri kwa namna ya irada utasema wanataqat bihamlihi kullu daba, utasema kama ilivyo kwamba walitamka kwa mimba yake wanyama wote wa Makuraishi kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Ukitamka hivi kwa tafsiri hii, maana yake umeenda kwenye irada, kwa sababu Allah innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun, kwamba Allah ashindwi kusema lolote, ashindwi Allah kusema nyote mlioko hapa kuweni mijusi. Sasa hivi tutakuwa mijusi wote, na wale wanene kabisa watakuwa ndio wale mijusi wakubwa na wenye miili mikubwa. Ndugu zanguni, katika lugha ya Kiarabu, unapoona watu wanasoma lugha ya Kiarabu, mafuhumu sio kusoma lugha ya Kiarabu ili upate kuirabia irabu sentesi, hii ni fi'l madhi, hii ni harfu jari, hii ni ism majrur. Hii sio muradi wa lugha ya Kiarabu. Sikilizeni waliotunga au wenyewe wataalamu wa lugha ya Kiarabu wanasema innamal maqsudu, hakika si lingine, adatul hasri inaingia inasema wa innama, hakika si jambo lingine, min taallumi lughati al-arabia, maqsudu min taallumi lughati al-arabia, makusudio ya mtu kujifundisha lugha ya Kiarabu, lidarisi kitabillahi wa sunna, ni mtu kupata kusoma kufahamu muradi wa maneno ya Allah, Qur'ani wa sunna na hadithi za Mtume, walmutaammalu fihima, mazingatio katika hayo huwa fahamu al-asrar, ni mtu kuweza kufahamu siri. Naam, Allahu akbar. Inshallah, naona ndio muda pia unanibana, alafu na mimi mzuka ushapanda, maana yake tayari natamani niogelee tu hapo. Amepanda kweli eh? Maana yake nahitaji kusema wallahi. Sasa sawa jamani, niseme nisiseme? Niseme. Wanaosema niendelee kusema mikono juu, tuone majambo hapo, munihamasishe nifanye vita vitani. Sema mashallah. Basi sawa, nimeambiwa kuna ujumbe ambao wanatakiwa, maana tayari mkutano huu una wenyewe pia, una wengine pia na wao wapo hapa ambao ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, na wao walimuomba Sheikh Mazinge kwamba ni lazima na wao wanataka wafanye nikashi.
Uwanja una bahati sana, una nikash juu ya nikash na dua juu. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie baraka. Ndugu zanguni, mimi naomba nitoe nafasi hii, lakini baada ya maelekezo hayo nafasi pia iendelee na hamu nichambue hizi beti. Wallahi wa billahi, mtaona Jafari alivyokuwa yuko salama katika hizi beti kwa mujibu wa hatua moja baada nyingine ndani ya beti hii. Wanatwakati bihamlihi kullu daba. Wallahi, ndani ya beti hii Jafari amezungumza, kuna aya tano, aya tano ziko ndani ya beti hii. Wanatwakat bihamlihi kullu daba liquraishi bifisahi al-alsun al-arabia. Kuna aya tano alizozitumia Jafari ndani ya beti hii moja. Inshallah nadhani tukae tayari, tutaweza kuweka sawa mambo haya inshallah. Naam, kielimu inshallah. Naam, niishie hapa.